Mbio zingine kwenye duru hili la mwisho la mechi za mwisho za ligi kuu ilikuwa ni kushindania kiatu cha mfungaji bora kati ya Aziz Ki na Feisal Feitoto. Na mbio hizo nazo zimehitimishwa kama ilivyohitimishwa nafasi ya pili, pia mbio zimehitimishwa kwa Aziz Ki kukichukua hicho kiatu kwa magoli 21 kwa 19. Mkumbuke leo Aziz Ki kwenye mechi ya leo Yanga iliyokuwa inacheza na Tanzania Prisons, Aziz Ki amefunga hat-trick na inakuwa ni hat-trick yake ya pili msimu huu toka ameanza. Kwa hiyo ni kiwango bora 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 sana ambacho amekionyesha Aziz Ki. So sitashangaa pia akiwa MVP wa msimu huu kwa sababu kiwango alichokionyesha ni kikubwa sana. Si tu kwamba labda magoli yake mengi wanasema amefunga kwa penati, lakini ukiangalia pia nafasi anayocheza ni nafasi ya kiungo ambaye yani tutegemea kwamba atakuwa anawatengenezea wenzie ndo wafunge, lakini ni bahati kwamba yeye ndo ametai pale yani, na anahisi ndo kiungo wa kwanza, yani kiungo wa kwanza toka kwenye ligi yetu kufikisha magoli 20 plus, kiungo mchezesha timu kufikisha magoli 20 na kuendelea, ni nadra sana kupata, kwa sababu pia washambuliaji, asilimia kubwa washambuliaji wengi wanaishia magoli 21, 20 na ngapi, lakini yeye ni kiungo ambaye tena ni kiungo mchezesha timu kufikisha magoli hayo. So ni kiwango kikubwa sana ambacho pia kinaweza kikamfanya akawa MVP wa hii ligi. So pia ushindani ulikuwa ni mkubwa. Ukiangalia leo ukiachana kwamba Aziz Ki amefunga hat-trick, nyuma alikuwa ameshafungana magoli kati ya Fei na Aziz Ki. Magoli wote walikuwa na magoli 18, lakini Fei aliongeza goli moja huko Nyankungu Geita, huku Aziz Ki akiwa ameshafunga hat-trick kwenye uwanja wa Azam Complex na kujihakikishia kiatu cha ufungaji bora. Na kwa msimu huu imeonyesha utofauti sana na Aziz Ki, kwa sababu wengi tumezoea Aziz Ki kumwona akifunga kwa mguu wa kushoto na ndo mguu wake, yani actually ndo mguu wake anaochezea, lakini msimu huu amefungia miguu yote miwili. Ukumbuke mechi na Dodoma Jiji alifunga kwa mguu wa kulia na hilo ndo lilikuwa goli lake la kwanza toka afike Tanzania kwenye ligi kufunga kwa mguu wake wa kulia, so lilikuwa ni goli lake ambalo unaweza kusema ni golden goal. Lakini pia mechi ya juzi aliyokuwa anacheza na wa Tabora United alifunga goli la kichwa ambalo pia linakuwa ni goli lake la kwanza toka aanze kucheza ligi ya Tanzania kufunga kwa kichwa. So Aziz Ki ni mtu ambaye anafunga kwa mguu wa kushoto tu, lakini ukiona amefunga na mguu wa kulia au na kichwa, ujue kuna mabadiliko makubwa. So ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Aziz Ki, kiwango chake kuendelea kukua, na ndio maana mpaka sasa hivi anasemwa kwamba anaweza kaondoka Yanga akaenda kwenye timu hizi kubwa, Mamelodi Sundowns kama inavyotajwa, kuna Al Ahly pia imetajwa hapo ndani, lakini pia kuna Orlando Pirates, lakini pia kwenda Uarabuni. Hii yote ni kwa sababu ya kiwango chake ambacho anaonyesha. Lakini kwa habari za uhakika ambazo ninazo mimi ni kwamba Aziz Ki tutazidi kuwa naye kwenye ligi yetu msimu mwingine kwa mbele. Kwa Aziz Ki ameshaongeza mkataba mwingine na Yanga na hatarajii kuondoka Yanga. Hata yeye mwenyewe alishakiri kwamba bado mission yake ambayo ilimleta Yanga bado hajaikamilisha. So tutegemee Aziz Ki kumuona kwa msimu mwingine ujao. Kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwamba aidha Aziz Ki anaweza kaondoka Yanga akajiunga labda na timu nyingine, ukweli ni kwamba Aziz Ki bado atakuwepo Yanga, na kwa kiwango anachoonyesha sidhani kama mabosi wa Yanga wanaweza kumwachia kirahisi hivyo, wanaweza kumwachia aende huku wakati wenyewe mpaka sasa hivi wana mapigano makali kwenda kwenye CAF Champion League na wameshasema wazi kwamba wanalitaka hilo kombe. So sidhani kama wanaweza kumwachia mchezaji bora aende kwenye timu ambazo wataenda kushindana nazo na wao wenyewe kwenye hayo mashindano. So tutegemee kumuona Aziz Ki bado yupo kwenye kikosi cha klabu ya Yanga.